Nilizipeleka mahala husika, zinafanyiwa kazi, lakini pia changamoto ambayo ilikuwa nina uwezo nayo ni changamoto hiyo ambayo leo nimekuja kuikamilishia ahadi niliyoitoa siku ya mahafali. Siku ya mahafali niliahidi kutoa mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kuendelea na ukarabati wa shule hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali hiki cha kuja leo kutekeleza hiyo ahadi niliyoitoa. Kwa hiyo nitatoa hiyo ahadi yangu mbele yenu walimu, lakini pia na kamati ya shule nitaitimiza hiyo ahadi yangu. Kwanza kabisa nimshukuru sana mwalimu mkuu pamoja na walimu wote wa shule hii kwa kuguswa na kunialika kuja kwenye mahafali ya watoto wa darasa la 7 mwaka jana. Baada ya kufika hapa nilionyeshwa mazingira ya shule, lakini pia watoto walinisomea risala na risala yao ilikuwa na changamoto nyingi, lakini ndani ya changamoto niliguswa na hii ya ukarabati wa madarasa, kwani sakafu zilikuwa zimechakaa sana, zimechimbika. Kaona sasa na mimi nifanye jambo. Kwa hiyo niliguswa na nikaahidi kutoa mifuko 10 ya simenti, na leo hii sasa ndio siku yangu ya kutimiza ahadi imefika. Nimekuja kutimiza ahadi yangu, mifuko 10 ya simenti niliyoahidi kwenye shule hii ya msingi Mkapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali hiki cha kuja leo kusimama hapa na kutekeleza ahadi yangu.
Mheshimiwa Diwani, kwa upande wetu Mungu akubariki sana, kwa sababu wengi watoa hizi ahadi, lakini mwisho wa siku huwa tunaishia njiani. Ni kweli kwa hiki ambacho umekifanya, Mungu akubariki, tumekipokea, na lengo ilikuwa ni kuweka sakafu ya baadhi ya madarasa vizuri, lengo litimia vizuri. Kumbe tunashukuru sana. Basi walimu, karibuni.
Tulimuonyesha mambo mengi hapa, tulimkabidhi risala ile na alisoma na akasikia uchungu sana. Ila kufika hii siku ya leo ya tarehe 2, kweli tumeona uzalendo wake na uchungu wake jinsi gani alivyoweza kutimiza kwa kutuletea mifuko 10 ya simenti. Tunapenda sana kumshukuru sana, Mungu azidi kumbariki na azidi kuwa mzalendo kwa ajili ya kujenga taifa hili letu la Tanzania.
Naitwa Isaka Bagwesa, nasoma darasa la 7. Nimekuja hapa kuwakilisha wanafunzi wenzangu. Sisi kama wanafunzi wa shule ya msingi Mkapa tunawapongeza kutuletea hizi seruji.
Kwa mara ya kwanza taa ya kijani inawashwa kuashiria kwamba imepigwa stata
Ina muda.
kutoa ruksa kuanza mashindano ya STS Katavi Special Talent Search.
We, naijua hiyo.
Linapigwa tarumbeta la nguvu, huku tukisema hainaga shobo wanangu, lakini hii lazima kuishobokea kwa manjonjo yote. Mpanda Radio kwa kushirikiana na Umoja wa Wasanii Mkoa wa Katavi tunakuletea STS, mashindano ya kusaka kipaji cha kuimba mtaani kwako. Yani hii ni kama kitonga. Hili ni la kistaa.
Unaniletea star, mimi mwenyewe star.
Ni muda wako mwana Katavi kuanza kujinoa kwa ajili ya kuwania tuzo za uimbaji bora. Uwe unaimba hip hop, bongo flava, R&B, gospel na aina yoyote ya muziki. Mshiriki unatakiwa kuwa na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Fomu zinapatikana kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Wasiliana na meneja wa kituo Mpanda Radio FM kwa 0757338849 na mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii kwa 0622162474. Katavi Special Talent Search, kipaji kile.